Walikuwa ni watu wa ajabu. Walikuwa wanakutana huko, wanakutana wanatangaza jambo la ukabila. Walikuwa wanakutana huko, wanatangaza jambo la ukabila, wanakutana ukabila huko. Tunataka watambue kwamba ni muungano ndio uliowaunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Lakini nje ya muungano hakuna Wazanzibari, wala ndani ya muungano hakuna Mtanganyika. Ndani na nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi Wangazija. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, tukamsikilize Amiri Jeshi Mkuu Dr. Magufuli. Alikuwa na haya kwa ufupi. Magufuli azungumza. Nilikuwa nataka niwaombe ndugu zangu wa Tanzania kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Na mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli, ili kusudi ukweli huu ubaki kuwa ukweli. Ninajua siku zote ukiwa mkweli ni lazima uchukiwe. Ni heri nichukiwe kwa kusema ukweli kuliko nipendwe kwa kusema uongo. Na mimi sikuja hapa kupendwa, nilikuja kufanya kazi. Kwa hiyo hata ukinichukia wewe, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Lakini pia nikupongeze sana ndugu yangu Ramu, wewe ni wa tofauti mno. Ninajua ukiwa unafanya kazi nzuri lazima upigwe vita, na chochote kizuri lazima kipigwe vita. Kwa hiyo unapopigwa vita, maanake kazi yako ni nzuri. Lakini pia nikushukuru sana kaka yangu Nova. Kuna wakati huwa nakaa najiuliza, nasema sijui nikupe hata ukuu wa mkoa. Lakini mimi niwashukuru sana na niwashukuru hata Watanzania mliojitokeza hapa kwa ajili ya kumsapoti Gabo Zigamba. Ninajua wakati umepata tuzo kuna watu waliweka vijineno neno, lakini Watanzania ndivyo walivyo. Wewe chapa kazi kwenda mbele, kwa sababu kama mimi ninasema kuna watu sasa hivi wanakaa wanakaja kusema tu fedha zimekuwa ngumu, Magufuli amechukua hela, nimechukua hela, niliingia katika mifuko yenu huko. Kuna watu wana kazi tu ya kusema vijana kwamba hali imekuwa ngumu, ninakosa hata 1000 ya kula. 1000 ya kula unakosa, 2000 ya kuweka bando kumwangalia Mange Kimambi unayo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Watanzania na nilipongeza hata vyombo vya habari kwa kazi nzuri wanayoifanya. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tumsikilize Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikuwa na haya.
Lowassa alikuwa na haya, tumsikie.
Mabadiliko. Ndugu zangu, Mwalimu alisema Watanzania ni kitu kimoja. Watanzania wanahitaji mabadiliko. Tajenga urafiki na madereva wa bodaboda. Tajenga urafiki na mama ntilie people.
Na huyu ni waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda alikuwa na haya, tumsikie.
Asante, tunaanza kipindi chetu cha maswali na majibu. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Tunaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda, endelea.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, ikitokea mtu amefanya fujo na ameambiwa asifanye hiki, akaamua na yeye kukaidi, atapigwa tu. Maana tumechoka sasa. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana viongozi wa serikali kwa heshima kubwa walioweza kunipa. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, sitakuwa na mengi sana kuzungumza. Naomba tukamsikilize Rais wa awamu ya 4 Dr. Kikwete kwa ufupi alikuwa na hayo. Tumsikie.
Ndio Mheshimiwa.
Jamani, mimi niwashukuru sana. Naomba tu niseme kitu kimoja. Kaka.